Nini hivyo badala ya kuwa tu unaridhika hata nafasi ya pili hapa?
Hatujapenda kuwa nafasi ya pili. Toka na alikuwepo Mwinyi hapa. Kombe lilikuja na Mwinyi ndio alikuwa mgeni rasmi. Au sio? Tukachukua nafasi ya pili. Na hivyo mtoto mtu tena tunachukua nafasi ya pili, hatuwezi kulizika. Ila ndio hivyo kutoka na mpira, tabii tukubaliane na matokeo.
Unakubali lakini shingo upande.
Kishingo upande kutokana na refa alikuwa sana kwa upande wao wa RS Berkane.
Yaani unaona refa kama amewanyonga.
Ametuhujumu sana refa leo.
Katika maeneo gani ambayo unaweza kuainisha refa amehujumu?
Maeneo kibao tu, faulo zingine za kwetu sisi anaacha, za kwao wao anawekea.
Kibinadamu kama ungekuwa na uwezo wa kufanya kitu ungemfanyaje refa?
Ukisema umpige hauwezi, ukisema mfanye nini hauwezi. Kuna vyombo vya ulinzi na usalama, sio mpira mchangani huu kusema tutakukwambia utoki au tukung'ang'anie wote tukuumiza, ipo hivyo. Mpira huu una kanuni zake, una vigezo vyake, una ulinzi, kuna watu wa sheria na vyombo vya ulinzi na usalama wanawalinda hao watu.
Kwa unakubali tu yaishe.
Tunakubali yaishe, tunajipanga kwa msimu unaokuja 25 kwa 26.
Lakini kama kulaumu ama maumivu yako yote yanatokana na mwamuzi.
Mwamuzi na sisi wenyewe mechi ya kwanza ya kule kwao tuloifanya basi. Lakini mwamuzi kwa nyumbani ndo katuumiza sana.
Lakini sio kwamba mpira kawaida matokeo kama haya.
Mpira ni kawaida tu, lakini mwamuzi naye kwa upande fulani ametuhujumu vile vile.
Leo wachezaji wamecheza vizuri. Yupi ambaye unaweza kuainisha kwamba kutarajia lakini amefanya balaa?
Kama Joshua Mutale, Budo, wengi sana walikuwa hawajategemea. Hata mimi mmoja hapo nilikuwa sijajua kama ataingia kwenye first 11 ya Simba ya finali kama hii. Lakini aliweza kumweka Kibu Denis nje, na kweli mwalimu umeona ile ni sababu yake na ndio ile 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 kuja kutuzalishia bao la hapa nyumbani.
Ndio
Joshua Mutale ametuduaza na amewashangaza na Simba wengi, sio mimi tu.
amekuduaza. Asante bwana.
Nashukuru.